Katika kituo cha polisi cha Shianda kufuatia kifo cha mhudumu wa bodaboda. Wycliffe Mwanza kutoka eneo bunge la Mumias Mashariki katika kaunti ya Kakamega anadaiwa kushambuliwa na genge la wezi katika daraja la Shitoto barabara na kuporwa pikipiki aliyokuwa amenunua mwezi mmoja uliopita. Kulingana na ndugu zake John Orieto na Abigail Orieto, Mwanza alishambuliwa majira ya saa 11:30 asubuhi na kufariki papo hapo kutokana na majeraha aliyopata. Wahudumu wa bodaboda katika eneo hilo wakiongozwa na mwenyekiti wa Idi Wanakai wameelekeza lawama kwa mifumo ya mikopo ya pikipiki, wakisema kwamba vijana wanaomiliki pikipiki mpya kwa mkopo wamekuwa wakilengwa na magenge ya uhalifu. Kamanda wa polisi wa Mumias Mashariki Doris Chemos amethibitisha tukio hilo akisema kwamba wasichana wawili wametiwa mbaroni kusaidia katika uchunguzi unaoendelea. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Misheni ya St. Mary's Mumias, huku familia ikitaka haki itendeke.
Kasikia pikipiki yake saa 11 na dakika 10 pia kama anaondoka. Nikaelewa ya kuwa anaenda kubeba wanafunzi, maana yake shule zilifunguka na wanafunzi huenda shule mapema. Kwa hivyo nikajua anaenda kutafuta riziki yake. Sikuelewa ya kuwa kwenda kutafuta riziki yake ndiye nimepata report mwendo wa saa 12 kamili ya kuwa ndio mtoto wa ndugu yako amekufa, amepigwa na majangili mwendo wa saa 11 ikielekea na nusu.
Kama familia tumehuzunika sana juu ya kifo yake. Juu mtu tu amekuwa mzima, inafika asubuhi ameuawa. Tunaomba tu ya kwamba kama serikali waweke tu security kwa kila mahali. Juu sasa asubuhi kitu 6 mtu anauawa na kufa na amekuwa mzima.
Kitu kama hii ikiendelea, tunaona ya kwamba tutafika mahali pia sisi tuweke sheria kwa mkono, ambapo hatutaki kitu kama hiyo. So mwenzetu amekufa kwa hapa. Tunajaribu kupata ukweli lakini ukweli haipatikani. Mtu ana time tu anakijua kwamba truck in the next 2 minutes ashatoa tracker, pikipiki inaenda kwa njia hiyo. So nitaomba wale creditors waangalie mbinu mwafaka ya kuweka hiyo trackers mahali penye wale wakora wenye walitoka kwa hizo kampuni ambapo hawezi jua.
Akiwa na majeraha ya mabaya sana kichwani, na polisi walienda mpaka mahali pale mwili ulikuwa umepatikana Lusumo Bridge, na wakapata dalili ya mtu kukatakatwa mahali pale, maana kulikuwa na damu. Kijana huyu anaitwa Wycliffe Bodaboda, na ujumbe ni kwamba alikuwa amekuja na msichana ile jana jioni, na asubuhi wazazi walimuona akiondoka. Huyo msichana pamoja na dadake tuko na yeye mahali hapa, ya kwamba anatusaidia kwa uchunguzi.
Mbali na taarifa.